Majaji, wakati mkijipanga, tafadhali miwani zaidi kwa majaji. Yes.
Quality.
Perfect.
Kidogo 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 kidogo, tuangalie, tunataka tuone nyuso zenu, tunataka tuone nyuso zenu, lakini kidogo beat, yani unajua beat iko juu zaidi, kwa hiyo beat kidogo ipungue.
Asante. Tumepokea. Tete.
Yaani unajua mpaka malkia.
Asante.
Mimi nawapa ofa moja, video moja, endeni.
Wow. Asante, asante sana. Chief Judge Madam Miriam alinyanyuka, tumsikie tafadhali, karibu.
Bwana, yani bila kupingwa. You guys are amazing.
Wow. Makofi jamani.
Mmemaliza mlivyoimba Kilugha pale.
Wow.
Asante.
Kile ni Kilugha cha hapa nyumbani.
Hapa hapa.
So vitu kama hivyo amazing yani. Nasikia captain, unajua jamani captain anaendeshaga zile meli kubwa kubwa.
Asante sana.
Kwa hiyo mpaka captain akwambia anakulipia video, ina maana umekugusa. Kwa hiyo hongereni sana. Yani you guys, you are good.
Asante sana.
Yeah, mko sawa. Nitakachowaomba tu ni kuongeza hizo za kinyumbani, lakini pia kama mnaweza mkaweka utamaduni kidogo hapo katikati kwenye hivyo vitu mnavyo nani, it will be very good. Kwa sababu tukifahamu kwamba tunasimama mbele za watu na nia yetu na madhumuni yetu na bullets zetu tulizovaa ni za kuwin souls ambazo hazija mpokea Yesu ili ziweze kumpokea.
Asante.
Kwa hiyo muwe more than na vivutio kwao, waweze kuja na kuwasikia. So more creativity, but I love what you're doing. Asante sana.
Thank you so much. Jamani, makofi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro TV, leo nimeingia katika tamasha la mashindano ya watu wa kuimba, kuigiza na vipaji mbalimbali. Hapa niko na vijana ambao waliimba sauti, yani wao wenyewe ndo biti na wao wenyewe hao hao tayari ndo waimbaji. Brother, unaitwa nani?
Ya, naitwa David lakini watu wanapenda kuita Mr. Bez.
Okay, hebu niambie mashindano unaonaje kwa sasa?
Ya, mashindano ni mazuri, mashindano yana changamoto, lakini tunamshukuru Mungu kwa nafasi tumeweza kufanikiwa.
Nipe uhakika wa kushinda hichi ambacho mmekifanya leo, kwa sababu nimeona mmepigiwa sana makofi.
Yeah. Kwa sababu asilimia kubwa ya majaji wametupa 100%.
100%. Hiyo ni majaji. Kwa hiyo unakubali kwa yale maneno yaliyoko pale, tofauti na maneno ambayo baadaye watakwenda watakaa pamoja na kuweza kuwajaji vilivyo.
Ya, tunaamini lakini na sisi tutafanya mazoezi, tutazidi kuwa vizuri kuanzia siku ya kesho.
Okay. Dada, habari?
Salama.
Tunaomba kujua jina lako.
Naitwa Miriam Samson.
Miriam Samson. Wewe unaimba sauti ya ngapi katika mashindano haya yaliyoandaliwa na kanisa hapa?
Naimba sauti ya tatu.
Ya tatu. Kipi ambacho unaweza ukawashauri wale ambao wanaimba sauti kama ya kwako, wafanye nini ili na wao waweze kusimama vizuri kwenye sauti kama hiyo unayokwenda kuimba wewe?
Kikubwa wasikate tamaa. Pale wanapoona wameshindwa, wajaribu kutafuta zile kize za juu ili waweze kufikisha malengo yao ya ile sauti.
Mwalimu wako wewe ni nani?
Mwalimu wangu mimi ni Adi Zebro.
Nani?
Zebro.
Zebra. Okay. Asante brother, mimi nimefurahi sana na nimeenjoy jinsi ambavyo mlikuwa mkiimba kwa pamoja. Nimependa sana. Naomba kujua jina lako na pia tusimame kujua kwamba wewe ulikuwa kama nani kwa wakati ule.
Kwa majina naitwa Michael Leonard Evaristi. Natumika sauti ya kwanza lakini pia ya pili.
Nani alikuvuta au kipi kilichokuvuta hasa ili uweze kuingia katika uimbaji?
Nafikiri ni kipawa nilichopewa na Mungu tangu utotoni, niko nacho kutumika kanisani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naendelea kutumika kwa kile nafasi aliyonipa Mungu wangu.
Brother, vipi? Nani unaitwa?
Naitwa Almodad Lucas.
Sauti ya ngapi unaimba?
Naimba sauti ya tatu, ya kwanza, ya pili, zote mimi naimba.
Mashindano umeonaje?
Nimeona vizuri kwa sababu watu ni wengi ambao wamejitokeza kushindana na sisi tukiwa mmoja wao.
Maandalizi haya mmefanya kwa muda gani mpaka kuwa na uwezo wa kuimba vizuri kiasi hicho mpaka majaji wameweza kuwasifia hata kabla ya kutoa majibu yaliyo sahihi kwa washindani wote?
Ya maandalizi tuliyaanza pale tulipopewa taarifa ya shindano hili. Na taarifa hii sisi tulipewa kama tutashiriki Baada ya wiki moja. Kwa maandalizi tumefanya kwa wiki moja tu.
Kwa hiyo niwape pongezi kwa sababu mna uwezo mzuri wa kufanya shughuli hii. Brother, habari?
Salama.
Nani unaitwa?
Naitwa Steve.
Unasimama kama nani katika bendi hii niliyoiona siku ya leo?
Naweza nikasimama kama program manager ambaye ninajaribu kutafuta channel mbalimbali mradi kundi letu iweze kwenda mbele, mradi kutafuta kitu gani ambacho kundi linatakiwa kwa ajili ya kusogeza huduma ya Mungu iende mbele. Kwa hiyo inasimama kwa ajili ya kwa kupitia neema ya Mungu kusababisha kundi la New Light liweze kufika mbali. Maana tunayo malengo makubwa, tunatamani kufikisha huduma yetu, tunatamani watu waitambue huduma yetu, tunatamani huduma yetu iokoe watu wengine. Kwa hiyo tunatamani watu watushike mkono mradi tuweze kufika mbali tunapopataka.
Okay. Ni vitu gani vikubwa ambavyo mmekwisha vifanya ndani ya grupu hili?
Tuna vitu ambavyo tumeshavifanya, tunaweza kusema kwamba ni vikubwa, ila ambavyo vinamrudishia Mungu utukufu. Katika matamasha mbalimbali tushashiriki, lakini tuko tunaandaa tamasha letu sisi kama sisi ambao tunatamani lije liwe kubwa zaidi hapa mkoani Kigoma, ili mradi kuweza kusogeza injili ya Kristo mbele kupitia kundi la New Light Band.
Okay, ni kitu gani ambacho nawaambia wale vijana ambao wao pia wana karama kama mlionao ninyi, lakini wangetamani kuambatana pamoja na ninyi?
Tuambie tu kwamba fursa zipo na kumtumikia Mungu kuna faida. Na kama mtu anajua kabisa mimi ninaimba na ninaimba kwa kumaanisha na natamani kumtumikia Mungu, njoo basi. Tunaukaribisha kwa mikono miwili, lakini kuna sheria na taratibu ambazo kama kundi tumejiwekea. Ukikidhi basi unaweza kupita na ukawa mwana kundi wa kikundi cha New Light Band, ila usije kwa kubipu. Maana tutaki mtu ambaye anaita mzaa katika kundi hili. Tunataka watu ambao wanafanya kazi ya Mungu na wana hofu ya Mungu ndani yao.
Okay.
Yeah.
Brother, nani unaitwa?
Anaitwa Adi Zebra.
Wewe unasimama kama nani katika group lenu hili?
Kama mwalimu wa team.
Mwalimu. Wewe hizi nyimbo zote ndo umetunga?
Yeah.
Unajiandaa vipi na mashindano haya endapo kama ikiwa ni endelevu hasa kitaifa kwa ajili ya kuimba na vipaji hivi mlivyo navyo? Umejiandaa vipi kutunga nyimbo zilizo bora?
In short ni kwamba ni kumwomba Mungu na kuzidisha kipawa na bidii ya mazoezi. Hakuna kitu kingine. Lakini tunamtanguliza Mungu hasa.
Mungu kwanza. Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, umesikia maneno mazuri kutoka kwa vijana ambao wanamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nadhani umeona nyimbo hiyo ambayo wameweza kuimba, nadhani umefarijika.